Naam, uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu na wakati mwingine tena. Leo hii tumekutana na mgeni ambaye ni mmoja kati ya wadau wakubwa katika sekta ya mafuta hapa nchini. Atajitambulisha, na hii ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa ambayo yamejitokeza kwa siku ya jana, na serikali sasa imetangaza kufuta tozo 8 ambazo zimeenda kuathiri gharama za lita moja ya mafuta ambayo imekuwa ikitozwa kwa zaidi ya 2400.
Wapo wafanyabiashara wakubwa ambao wanaagiza mafuta kutoka nje kuingiza nchini, alafu wao ndio wanatuuzia sisi watu wa kuuza mafuta ya rejareja. Sasa kwenye haya maelekezo ama hizi tozo ambazo zimefutwa au zimepunguzwa na Mheshimiwa Rais, hizi kwa mfanyabiashara wa jumla zinamwathiri. Zinamwathiri kwa maana mafuta yanapoingia nchini, ukiondoa levy na executive agents, kwa mfano OSHA, NEMC na service levy, zinalipwa kabla mafuta hayajaingia nchini, kodi zote. Kwa hiyo hizi tozo zilizotolewa za jana kwa wale walioingiza mafuta nchini walishazilipa. Kwa hiyo kuna zoezi kubwa la serikali kuweza kuwarejeshea zile fedha au zile tozo ambazo walizilipa wakati serikali imezitoa, manake kuwafanyia compensation. Na hii itaenda sio mwezi wa 10 tu, wa 9 tu, sio mwezi wa 10 tu, itaanza mwezi wa 9 na wa 10, kwa sababu mwezi wa 9 serikali haikuwa imetoa tozo zile, lakini ilizuia bei kupanda kwa kutoa oda, amri ya serikali, na wao wameitekeleza na sisi wote tumetekeleza, tumeendelea kufuata biashara, tumeendelea kufanya biashara kwa kufuata maelekezo ya serikali. Sasa wafanyabiashara wa mafuta ya rejareja sisi tulipata hasara kwenye yale mafuta ambayo tuliyanunua ile siku ya mwanzo kabisa bei ilivyotangazwa, lakini wenzetu wauzaji wa mafuta ya jumla wameendelea kuuza mafuta haya kwa hasara kwa mwezi mmoja, kwa sababu wao walishalipa kodi zote za serikali na ilipaswa yale mafuta yapande. Sasa vile vile na vile vile kwenye mwezi huu wa 10, mafuta ya mwezi wa 10 hayawi yameagizwa mwezi wa 10, yanakuwa yameagizwa miezi miwili au mitatu kabla. Kwa hiyo ina maana kuingiza kwa mafuta wameshalipa hizi tozo zote za serikali, lakini sasa zimeondolewa kwa sisi wauzaji wa mafuta ya rejareja na mlaji wote kwa pamoja tumefaidika kwenye hilo, kwa sababu sisi tunauza mafuta ya rejareja, maana tunakuuzia wewe kama mlaji. Kwa hiyo hapa sisi upande wenu na upande wetu sisi kama wafanyabiashara wa mafuta ya rejareja tumefaidika na hili hizi kodi au tozo zilizoondolewa direct.